Zungumze na AGGY SIMBA kama ambavyo namuona ametilia uzi wake wa Taifa Stars. Maana kama ulikuwa una play goli lile. Hebu turudi tuliangalie goli la usiku sana.
Mwanangu limeniuma.
Goli la usiku. AGGY SIMBA haamini, ana
Yani da.
Da.
Acha tu. Nauma.
Bila shaka tumetazama namna ambavyo tumeruhusu goli dakika za jioni.
Unajua mi ziliponyanyuliwa dakika za nyongeza nilikuwa sijaona. Na sikuwa nimeona ziliponyanyuliwa dakika za nyongeza, lakini nilipofunga goli nikashangaa mpira unaisha haraka. Nikajua labda kuna dakika zingine kadhaa za kucheza mbele. Sikuamini kwa kweli kilichotokea. Nilikuwa na yani kwenye kichwa changu nilikuwa natarajia hata tungepata pointi moja kwenye hii mechi. Kwa hiyo imetokea hivyo, tumefungwa kwa kweli. Watanzania hatuamini. Hatuamini, hakuna Mtanzania anayeamini. Hii mechi tulikuwa ya kwetu kabisa, tushaikamata. Basi hata pointi moja kwa Uganda tungekusanya pointi 4 sisi. Hii mechi hata kama tusingeshinda lakini tungepata pointi moja leo. Lakini kwa kweli
Uganda wataendelea kusema kwamba Watanzania tunawamudu bado kama ambavyo wanatusumbuaga mara kadhaa.
hata sisi tumewafunga. Kwa hiyo nafikiri wameona cha moto na Tanzania so ile ya miaka ya nyuma. Tanzania imebadilika, mpira umebadilika na tunacheza mpira mzuri. Leo ukiangalia mchezo mzima kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili tumecheza vizuri sana. Kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, kipindi cha pili, lakini tulikuwa tuna lack nafasi ya mbele tu kufunga magoli, tulikuwa tunakosa nafasi ya kufunga. Sabu za mwalimu ndo zimetugharimu. Mimi nilikuwa naona yani sabu zingekuwa za sehemu ya ushambuliaji kidogo ndo kulikuwa na matatizo, lakini timu nzima ilikuwa iko vizuri. Nafasi ya kiungo ilikuwa vizuri, nyuma mabeki walikuwa vizuri, nafasi ya umaliziaji ndo haikuwa vizuri. Uganda leo pia walikuja kwa kujizuia sana, waliona Tanzania tumecheza nao kule tumepata matokeo, na wao walikuwa wanajua kwamba wanataka matokeo hapa kwetu kwa Mkapa, na walikuwa na imani ya kupata matokeo. Lakini walicheza vizuri, wamejizuia vizuri, lakini sabu imetugharimu. Na baada ya zile sabu katoka Mzamiru nani, tumeona timu Uganda wakawa wanapanda, wanakuja wanatushambulia, wametushambulia sana baada ya zile sabu. Kwa hiyo mwalimu kwenye sabu leo kidogo ameteleza, na wenzetu wamepata nafasi, wametumia hiyo nafasi, wameweza kutufunga dakika za nyongeza kabisa jioni, yani jioni tunafungwa hivyo, yani hakuna Mtanzania anaweza kufurahia. Ila nafasi ambayo leo ilikuwa inapwaya ni nafasi ya ushambuliaji, lakini nafasi ya kiungo, nafasi ya nyuma ilikuwa vizuri sana. Kwa hiyo kocha kutoa nafasi ya kiungo na yani ndo alikuwa ameondoa muhimili wa timu. Timu ilikuwa katikati imekaa vizuri, iko vizuri, iko intact na ilikuwa inacheza vizuri sana. Baada ya kufanya sabu,
Kuna namna yote Uganda walituzidi siku ya leo.
Uganda walituzidi kwenye kuzuia, na baada ya sabu walikuwa wameweza kupanda, wamekuja kushambulia. Na hiyo hapo ndo nilipoona Waganda kidogo sasa wameamka. Lakini sisi tulikuwa tumeushika mpira, tumedominate kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili na tumecheza vizuri. Tulikuwa na nafasi ya mbele tu ambayo ilikuwa na nafasi ambayo ilikuwa ina makosa au nafasi ya kufanya marekebisho. Lakini mwalimu ndo mwenye timu, so tumeadhibiwa. Yes.
Performance ya kikosi, kuna namna mmefurahishwa nayo na mmeridhika nayo?
Niseme kweli mpira wa Tanzania umebadilika. Timu inacheza vizuri. Timu yetu sio ile timu ya miaka ya nyuma tu. Timu ikiwa inacheza tunaanza kushika vichwa. Sasa hivi tunaona wachezaji mbalimbali, tunaona wachezaji kutoka nje wanakuja kwenye timu. Leo unamwona Novatus amecheza nafasi ya beki, amecheza vizuri sana. Unaona wachezaji wakitoka wanarudi wanafanya vitu vikubwa, wanafanya vizuri. Kwa hiyo timu yetu imebadilika kama nchi. Taifa Stars imebadilika kama nchi. Tuseme timu imebadilika, sasa hivi tunacheza vizuri. Uganda walikuwa wanatutesa sana, lakini kwa the way tulivyocheza leo na tulivyocheza mechi iliyopita, for real mpira wetu unazidi kubadilika siku hadi siku. Nafikiri tuendelee kujipa muda na uvumilivu. Yeah, timu iko.
Mashabiki wasikate tamaa.
Mashabiki wasikate tamaa, mpira ni mchezo wa makosa. Sabu ya mwalimu imetuadhibu. Mwalimu kafanya sabu kakosea. Mimi kwangu mimi naweza kusema ni akakosea, tumeweza kuadhibiwa. Lakini baada ya pale ushindi ungepatikana. Yeah, hata pointi moja tungepata.
Nafasi nyingine tunayo, lakini mechi zimebaki mbili.
Nafasi tunayo. Nafasi tunayo. Je, hizo nafasi tutazitumiaje? Nafasi tunayo, tutazitumiaje hizo nafasi? Yeah.
Shukrani sana.
Asante. Jimmy,